Katika mchezo wa kabumbu, soka, ndinga ama mpira wa miguu, kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinamfanya mtu mwingine anayetazama avutiwe na huu mchezo, hasa vile vitu ambavyo nje ya mchezo wenyewe. Sijui kama tunaelewana. Unapozungumzia fashion au fashion, basi ni sehemu ya mchezo wa kabumbu. Sasa inawezekana hiyo fashion unapendeza ama hujapendeza. Katika fainali za kombe la dunia mwaka 2002 ambazo zilifanyika Korea Kusini pamoja na Japan, fainali hizi bwana zilijumuisha vitu vingi sana ambavyo hadi leo bado kumbukumbu yake watu wanakumbuka, nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sasa moja ya vitu ambavyo vinakumbukwa sana ni aina ya minyoo ya nywele ya baadhi ya wachezaji waliocheza mashindano hayo msimu huo. Ulimuona Ronaldo Luis Nazario de Lima, mfungaji bora wa mashindano haya msimu huo. Yeye bwana alinyoa yani kama kikopo hapa kanyoa tu, alafu akifunga anaenda hivyo. Kwa hiyo msimu ule watu wengi walikuwa watoto, watu wazima, unamkuta mtu kanyoa tu kama kikopo fulani hivi, kama cha kuhifadhia ubwabwa. Sasa katika mchezaji ambaye alitia fora mnyoo wake kwamba ulikuwa wahovyo kwelikweli, inasemekana ndo mnyoo ambao ulikuwa mnyoo wa hovyo, huyu ni Umit Aydin Davala. Umit Aydin Davala, beki au kiungo wa ulinzi. Huyu alitoka Werder Bremen akaenda akachezea timu ya AC Milan, sijui umenielewa bwana. Huyu mnyoo wake yeye alinyoa kabisa hivi, kama sasa hivi vijana ndio mnaita kiduku. Sasa mwaka 2002 aliunyoa ule mnyoo kiduku, kachonga kabisa. Sasa ndio mnyoo ambao ulikuwa mnyoo mbaya kabisa kwa mashindano yale kuliko mnyoo wowote. Ronaldo Luis Nazario de Lima yeye alinyoa hapa tu, hapa tu kibwenzi tu, kanyoa kibwenzi. Lakini yeye alinyoa hivi kabisa. Umit Davala alikuwa anavaa jezi nambari 22, mzaliwa wa mwaka 73. Huyu bwana ni mtu mzima kidogo na amezaliwa Ujerumani. Na kuna story, siku moja nitakuletea story hii ya wachezaji hawa wa Uturuki na mahusiano yao, namna walivyohusiana na Ujerumani. Sasa kuna siku nitakuletea story tamu sana juu ya mahusiano ya wachezaji ambao wenye asili ya Uturuki na kuhusishwa na Ujerumani. Kingine kilichovutia ukiachia Umit Davala na mnyoo wake mbaya, basi refali Pierluigi Collina alivutia sana yale mashindano mwaka 2002. Kingine ambacho kimetuacha na simanzi sisi watu wa kutoka bara la Afrika, timu yetu ya Senegal ilishaingia hatua ya robo fainali. Sasa ilikuwa inatafuta hatua ya nusu fainali. Sasa ikakutana na hao wahuni kutoka wengine Galatasaray, si wapi, timu ya Uturuki akina Hasan Sasi, kina Hakan Şükür, au kina Umit Davala. Sasa kuna mtu anaitwa Ilhan Mansiz, goli la dhahabu lilituondoa. Senegal ilifungwa katika dakika za nyongeza zile, ukifungwa tu nje. Kwa kile pia kilituondoa. Lakini kumbukumbu kubwa katika fashion au fashion, Umit Davala alikuwa na mnyoo mbovu kuliko wachezaji wote.